Wow, haleluya! Ni siku nyingine tena Mungu ametupatia, na leo nina ujumbe unaosema inawezekana ukiazimia kutoka moyoni. Kwa hiyo ninazungumza juu ya nguvu ya uthubutu ya kufanya maamuzi ambayo yatampa Mungu tukufu, ambayo yatakupeleka kwenye hatua nyingine. Unapotaka kufanya maamuzi magumu au maamuzi ambayo yanatofautiana na kawaida za wanadamu waliokuzunguka, au labda yanakiuka utaratibu fulani uliowekwa na wakubwa, uwe tayari kulipa gharama, lakini uwe tayari pia kupokea utukufu. Watu wengi wanaendelea kuishi kwenye maisha yale yale ni kwa sababu ya kukosa nguvu ya uthubutu, ni kwa sababu hawajaazimia kutoka moyoni kubadilisha aina ya maisha wanayoishi. Gharama hii ninayozungumzia ni kwa sababu utahitaji kusimamia unachokiamini, itahitaji kufanya maamuzi magumu thabiti ndani ya moyo wako. Kwa hiyo msingi wa somo letu utatoka katika kitabu kile cha Daniel, sura ya kwanza mstari wa 8, nayo maandiko yameandikwa hivi: lakini Daniel aliazimu moyoni mwake ya kuwa hatajitia unajisi kwa chakula cha mfalme wala kwa divai aliyokunywa. Basi akamwomba yule mkuu wa matoashi ampe ruhusa asijitie unajisi. Ukiendelea mistari ya mbele unaona kwamba yule mkuu wa matoashi alimpa ruhusa, lakini kwanza kulianza kufanya nini? Kuazimu moyoni mwake. Aliyafanya maamuzi ndani ya moyo wake kwamba come rain come sun, inyeshe mvua liwake jua, lazima jambo hili nimeshaamua nitalifanya. Inawezekana unapambana na addiction fulani, labda tuseme unashindwa kuacha pombe, unashindwa kuacha zinaa au uasherati, unashindwa kutawala hasira yako, unashindwa kuacha sigara, bangi, upo katika conflict katika familia yako, au kuna tabia fulani ya wizi au tabia nyingine yoyote mbaya. Sikilize, ujumbe wangu leo unasema inawezekana ukiamua kutoka moyoni. Ishu ni kufanya uthubutu kutoka moyoni, kuazimu kutoka moyoni. Haijalishi ndoa yako imeumia kwa muda gani, na kuhakikishia ukiazimu kutoka moyoni ukasema napambana ndoa yangu lazima ipone, ndoa yako itapona. Ukiamua kwamba mwaka huu lazima nifungue biashara, umeamua kutoka moyoni, inawezekana. Nazungumza na wewe ambaye unaogopa kuthubutu au umekata tamaa. Sikiliza, neno ni mbegu ndani ya moyo wako. Je, unapanda neno gani ndani ya moyo wako? Unapanda neno linalowezekana au unapanda neno ambalo linashindikana? Inawezekana wanaokuzunguka ni watu wakubwa ambao wakishasema imeisha, lakini moyoni mwako umeazimu kwamba nitafanya jambo hili kwa ajili ya utukufu wa Mungu. Sikiliza, ukishaazimu moyoni mwako, Mungu anaachilia nguvu ya kukuwezesha. Daniel alifanya mahesabu yake moyoni akasema, no, sitajitia unajisi kwa chakula cha mfalme. Ndio maana alivyoenda kule, mkuu wa matoashi akapingana na amri ya mfalme, akakubaliana na yeye, kwa sababu kuna nguvu ya ziada katika ndani ilikuwa inafanya kazi. Na wewe unaweza kuazimu moyoni mwako ukasema, sitajitia unajisi kwa kuharibu hekalu la Roho Mtakatifu, kwa kuharibu mwili wangu kwa kutumia madawa ya kienyeji au madawa ya kulevya au kwa kufanya zinaa au kwa kufanya jambo lolote baya. Unanielewa ninachoongea? Unaweza ukajiazimu kwamba sitaharibu hekalu la Roho Mtakatifu kwa kutembea na mume wa mtu au kwa kutembea na mke wa mtu au kwa kufanya jambo lolote la hovyo ambalo Mungu halipendi. Sikiliza, inawezekana kweli changamoto yako ni kwamba hujaolewa na unatamani mtoto, lakini unaweza kuazimu moyoni mwako, sitapata mimba kinyume na utaratibu alioweka Mungu, sitazaa kabla sijaolewa. Unaweza kuazimu moyoni mwako ukasema, sitafanya jambo la rushwa ofisini ili nisije nikamtukanisha Mungu. Inawezekana. Unamkumbuka mwana mpotevu? Mwana mpotevu alifanya jambo moja. Baada ya kuishi maisha ya ovyo, maisha ya umalaya, baadaye hali ngumu ikampata huko nchi za ugenini. Jambo moja alisema, aliazimia moyoni mwake, akaona no, nitarudi kwa baba.
Akaazimia moyoni mwake kwamba nitarudi nyumbani, nitamwomba rehema Baba na Mungu, nitasema Mungu sifai, nitaambia Baba sifai mbele zako, nipe hata nafasi ya kuwa mfanyakazi. Lakini jambo nalotaka kuliona ni kwamba hali unayopitia inahitaji maamuzi yako ya moyoni. Mwana mpotevu alipoazimu moyoni mwake, ilikuja nguvu ya kumwezesha kubadilisha mwelekeo wa maisha yake. Akachukua hatua, akakutana na nguvu ya tofauti. Alipofika nyumbani, akapokelewa kwa amani. Sikiliza, addiction unayopitia, changamoto unayopitia ya kitabia ambayo unatamani inahitaji maamuzi yako ya uthubutu. Pengine una uvivu tu, ukaazimia kwamba kila siku nitahakikisha nimefanya kazi. Kuna kazi nyingine mimi huwa naazimia kwamba ndani ya mwezi huu lazima iishe. Kila siku nitafanya jambo fulani. Unaazimia kwamba kila wiki nitaomba. Nitaomba kwa ajili ya mume wangu, nitaomba kwa ajili ya familia yangu, nitaomba kwa ajili ya watoto wangu. Unaazimia kutoka moyoni. Ndio maana hata katika safari yetu ya wokovu tunahitaji kufanya maamuzi. Sasa mtu akitaka kunifuata mimi lazima ajikane. Kuna kuazimia moyo, nimeamua kuifuata njia hii. Haijalishi ina miba, haijalishi ni nyembamba, lakini kwa sababu ya utukufu ulioko mbele ninaazimu kutoka moyoni kwamba nitaifuata. Kwa hiyo unapoazimu kutoka moyoni kufanya jambo jema, Mungu anakupa nguvu ya kufanya na kufanikiwa, sio tu kufanya. Pengine unaazimu kuomba kwa ajili ya huduma yako, kuomba kwa ajili ya kazi yako, kuomba kwa ajili ya uchumi. Unataka uweke utaratibu, kila wiki nitaomba, utaombea watoto, ndoa na kadhalika. Ukishaazimu moyoni mwako usiache, anza kufanya. Utamwona Mungu akikuletea usaidizi katika roho. Utamwona Mungu akikutetea katika changamoto yako. Kwa sababu umeamua kwamba nimeamua lazima niwe mtu mzuri ofisini kwetu. Nimeamua lazima niwe ni mtu mwenye tabasamu. Sita entertain mawazo mabaya, sita entertain mawazo manyonge, sita entertain fikra mbaya. Nitakuwa ni mtu positive, nitakuwa ni mtu mwenye furaha, nitakuwa ni mtu mwenye kuwatia moyo wengine, nitakuwa ni mtu wa kuwabariki wengine. Nimeazimia kwamba mwaka huu nitafanya kazi ya Mungu kwa ujasiri, kwa nguvu. Nimeazimia ninarudi kundini, ninarudi kanisani. Nimeazimia kumtolea Mungu kila mwezi. Nimeazimia kuisapoti kazi ya Injili. Unapoazimia moyoni mwako, Mungu analeta nguvu ya uwezesho, halafu utauona utukufu wa Mungu mbele. Danieli alipoazimu moyoni, hakuna mtu aliyemzuia. Wale wakoma walipoazimu kwamba tuinuke twende kwenye kambi ya maskari, tutapata chakula huko, kama kufa wacha tufe, Mungu aliwatetea, akawasikizisha Washami, wakaona kama ni jeshi kubwa lina watu wanakuja, kumbe ni wakoma. Kwa nini? Mungu ameingilia kati, kwa sababu kuna nguvu ya uthubutu umeiruhusu ndani ya moyo wako. Sikiliza, mwanamke aliyetoka damu miaka 12 mfululizo alikaa kwenye mateso, lakini hakuna mtu ambaye alikuwa anaweza kumsogeza kwenye uponyaji. Hakuna mtu ambaye alimuita Yesu ili amponye. Aliazimia moyoni mwake, no, this is my time, huu ni wakati wangu, lazima niguse pindo la Yesu na ninajua nitapona. Kilichotokea ni nini? Alipona, kwa sababu alipoazimia moyoni mwake, Mungu alimuona, akaachilia fursa ya yeye kufanikiwa. Unapoazimia, one day niliwahi kusema na kuandika kwenye kitabu changu kwamba ukisimama tu mtu hawezi kuwaza unaenda wapi, hawezi kuwaza unataka nini. Lakini when you start moving, unapoanza kutembea, hata kama kuna kusanyiko kubwa la watu, kwa sababu upo katika motion, unatembea, watu wataanza kutengeneza njia. Siku zote njia inatengenezwa pale unapopiga hatua. Mambo huwa yanatokea pale ambapo wewe umeanza kufanya. Haijalishi una resources chache, una watu wachache, una connection chache, unachohitajika ni kuchukua hatua kuanza kufanya. Unapoanza kutembea, watu waliosimama kwenye congregation wanaanza kukuachia njia kwa sababu wanakuona una move. Kwa unapoazimu moyoni mwako, njia inatokea tu automatically. Bartimayo, mtoto wa mzee Timayo aliyekuwa kipofu tangu kuzaliwa kwake, aliazimu moyoni mwake kwamba nani anapita, siku yoyote atakapopita Yesu Lazima nimwite aniponye. Ikatokea hiyo siku mwana wa Mungu anaelekea Yeriko, watu wanapiga kelele, wanashangilia. Bartimayo akauliza, ni nani huyo mnamshangilia? Wakasema Yesu. Akasema yes, huu ndio wakati wangu. Kwa nini? Alishaazimia moyoni mwake, akaanza kuita Yesu, Yesu ni rehemu, Yesu mwana wa Daudi ni rehemu. Anapiga kelele, wanafunzi wa Yesu wanamzuia, watu wanamzuia, haijalishi alikuwa kando kando ya barabara, amezongwa, watu wamempush, yeye ni kipofu. Sikiliza, alipoazimia moyoni mwake, Mungu alimpa neema. Yesu akasimama akasema, nani ananiita? Ni Bartimayo, mleteni. Akamuuliza, unataka nini? Nataka kuona. Yesu akamponya. Kwa nini? Alichukua hatua, aliazimia moyoni mwake, akasema no matter what, sauti yangu lazima Yesu aisikie, ninahitaji kuona. Unataka Mungu akufanyie nini? Unataka kuinuka hatua nyingine? Unataka kuanza maisha ya utakatifu? Unataka kumwona Mungu akidhihirika kwenye maisha yako ya huduma? Sikiliza, unataka milango ifunguke? Unataka kuwa mke bora, kuwa mume bora? Hakuna la kumshinda Mungu. Azimia moyoni mwako, fanya maamuzi, anza kuruhusu jambo jipya, anza kuthubutu, alafu utaona Mungu akifanya kwa ajili yako. Amua kwamba kuanzia sasa nitaliamini neno la Mungu, nitaliishi neno la Mungu. Amua kujitenga na watu wanaokukosesha ufalme wa Mungu. Namaliza kwa kusema hivi, ipo nguvu ya kukuwezesha kukuza imani yako. Ipo nguvu ambayo inaweza kutenda muujiza kwa sababu tu umethubutu. Sikiliza, lipo jambo ambalo linakusumbua, azimia moyoni mwako kwamba nita overcome, nitakabiliana nalo. Azimia moyoni mwako. Kwa hiyo unapofanya maamuzi, jambo linatokea. Nguvu ya Mungu inakuja kufanya kazi kwenye maisha yako. Sikiliza, upo muujiza mbele yako, lakini muujiza huu unasubiri nguvu yako ya uthubutu, inasubiri pale utakapoazimu ndani ya moyo wako. Mungu akubariki na ibariki siku yako katika jina la Yesu, amen.